This is BMTV online channel.
E bana, kwanza mimi naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mlati zote, mzee wa pasi milioni, mzee wa Simba ya Ulaya. Kwa matokeo yetu ya goli 1-0, unajua ukiangalia game ya leo hata kocha wetu naye sometime naye huwa anataka matokeo naye yawe magumu kwa staili hii. Ile kung'ang'ania forward mmoja mimi hata simuelewagi sio na kazi gani yani. Kwa sababu unajua unapocheza forward mbili, mtu unapata matokeo ya haraka haraka afu baadaye unakuja kutoa baadhi ya wachezaji unawapumzisha, mambo yanaendelea. Kwa mfano kama leo tumejichelesha wenyewe, wale walikuwa wanakufa hata tano. Wewe timu kama KMC unachezeshaje forward mmoja? Kwa kweli leo mimi kwa kweli sijamuelewa hata mwalimu. Yaani simuelewagi sometime mwalimu wangu. Anazingua kishenzi yani, sio siri yani.
Penalty wewe ulivyoiona ile ambayo mlikuwa mmeipata, unafikiri ni penalty na mlistahili kuipata?
Penalti sio moja, zilikuwepo mbili pale. Sema yule kama ulivyomuona Lesmeni ndo kaiona, mwamuzi yule alikuwa anafunika ile. Alikuwa hana habari nayo kabisa. Sema tunamshukuru mshika kibendera, pamoja na hivyo goli la Mugalu kalikataa na kila mtu kaona shughuli yake ya Mugalu.
Kwa moto huu ambao mmeuona, mnafikiri mtakwenda kupambana vizuri na Platinum?
Kuhusu swala la klabu bingwa, nachoomba mimi wa Tanzania hasa wa Simba Sports Club, siku ya Ijumaa wale wanaenda msikitini waende msikitini, na siku ya Jumapili wale wanaenda kanisani waende kanisani. Ni mechi ngumu kupita maelezo, isipokuwa dua zetu na kutokana na Tanzania sisi Mungu anatukubali kupita maelezo, tutapata matokeo mazuri safi bila wasiwasi wa aina yote. Mradi Waislamu Ijumaa waingie msikitini kama kawaida, na sisi Wakristo Jumapili tuende kanisani kama kawaida, tukamwombe Mwenyezi Mungu wetu aliumba mbingu na nchi. Matokeo tutapata kwa njia nafuu kupita maelezo, tofauti na watu wanavyotegemea. Unajua sasa hivi Simba tumebadilisha hata uchezaji wetu wa staili yetu, kila mtu nafikiri anaiona. Unajua tumepigwa pigwa sana zile timu za majeshi. Kwa staili yetu mpya sasa hivi ya Suma JKT New Plan B, nafikiri kila mtu anaiona. Na anachoambia Watanzania wenzangu wenye uwezo wa kwenda Zimbabwe, twendeni. Mimi kama mimi nimepata bahati tu, nimepata jamaa wa Moshi Ani Nkia kama kunifadhili kwenda Harare Zimbabwe kwenda kuangalia game ya Simba na Platinum. Kwa hiyo naambiwa na Simba wengine wenye uwezo wa kwenda Harare, twendeni, tusio na wasiwasi wa aina yoyote. Kule tunaenda kupiga mpira wa kupita maelezo. Simba sio kuku na Simba hanyatiwi, na kila mtu nafikiri anaelewa hilo swala. Ile ni hali ya kimchezo. Ile ni hali ya kimchezo. Imetokea tu kwa bahati mbaya. Makipa wengi tu tunatokea kwa bahati mbaya, lakini Mungu leo alikuwa upande wetu, tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi sana, tusiwe na wasiwasi sana. Unajua watu wengi wa upande wa pili walikuwa wanategemea sisi angalau tupate sare, lakini kadri siku zinavyokwenda sare sisi kwetu sisi hapa hakuna, hapa sisi ni kupata matokeo. Msiwe na wasiwasi na wote wana Simba wenzangu. Simba tuko sawa sawa, tuko sawa sawa. Wale ambao walikuwa wanakata tamaa kwenda Zimbabwe, twendeni kama kawaida, kina Jonathan Nkia, Anko Jona na wengine wote, twendeni zetuni, twendeni zetuni, akina Allen Paz, twendeni, yani Simba wote ambao niko sambamba na mimi.
Na ushindi upo.
Usafiri upo mzuri kabisa. Usafiri upo kama kawaida, twendeni wana Simba.
Tunaenda baba.
Twendeni zetu Zimbabwe tukarudi na matokeo mazuri, tusio na wasiwasi wa aina yote. Simba hii ni ile ambaye sasa hivi inapata matokeo nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na bila kusahau Mungu ndio kila kitu jamani.
Sawa sawa.
Mechi haikuwa ngumu, mechi imekuwa ngumu kwenye kushinda. Yaani kushinda tumepata ushindi, tumechelewa, lakini mechi haikuwa ngumu, mechi ilikuwa rahisi kabisa.
Nyepesi sana.
Ndio maana tulikuwa unaona watu walikuwa wanakuja hodi ndani ndani kama sheba. Kwa hiyo mtu unapokwenda ndani kuchumbia unapiga sheba, mlango lazima ufunguliwe. Kama ukufunguliwa basi utavunja. Ndo yale yalotokea, lakini sisi tumeona mpira tumepiga pasi vizuri, hata kama tungekosa matokeo hapa hamna wa kumlaumu yoyote, sijui kocha sijui nani.
Ndo tulivunja leo. Tuvunje.
Mpira umeonekana, inakuwa Mungu akupenda sie kushinda. Lakini sisi tumepiga mpira mkubwa sana, tofauti na wanaopiga ndugu zetu. Yaani sisi hatuwezi hata siku moja tukapiga mpira njugu mawe.
Au tukasifia wachezaji.
Umeona? Tukakae tupige mpira njugu mawe kama wenzetu? Hapana, sio mwendo wa kidali tu. Lakini wao wakiona tunapiga mpira nyama, mpira kidali, wao wanakuwa wanakasirika, yani kama mzee wa kwele. Yaani ukikaa wewe kama mfano unakula nyama, yeye ananuna, anataka ule kisamvu kama wao.
Ule kisafu kila siku kama mzalamu.
Kwa hiyo utopolo wamekuwa kama wazee wa kwele.
Sisi tumemaliza.
Tushamaliza kwenye hizi mechi zetu za vipolo, tutakuwa tunachukua hivi hivi.
Kesho ipo kimoja
Tunahifadhi pointi zetu, lakini tumejipanga sana kimataifa.
Kipolo akichachi. Kipolo akichachi.
Tunahakikisha kwenye kimataifa tunaingia makundi. Tunakwenda kule, mechi itakuwa nyepesi, ya hapa tunakuja kufanya finishing tu.
Finish.
Basi.
Simba! Simba hiyo.
Taratibu taratibu.
Mliwacheka sana Yanga na ushindi wao bao 1-1, lakini sasa hivi inaonekana maisha ya Simba.
Ah, wewe unafiki.
Kwa sababu sawa tumewacheka kwa sababu ni kawaida yao.
Wewe unafiki.
Leo umeona hawa ilikuwa wanapigika mbili tu bila wasiwasi, lakini mwamuzi ili awaumize machungu kwa sababu wamekuja Kuzuia wakatae goli nyingi. Hawajakuja leo kwa ajili ya kushinda, wamekuja kwa ajili ya kuzuia. Kwa hiyo ina maana tumeweza kupata goli moja, lingine amekataa, haina shida. Hatukutumia nguvu sana kwa sababu sisi sio hapa hapa, sio wa kimataifa. Tukumbuke wachezaji wakijitoa mpaka spidi ya mwisho kutaka kuwafunga nyingi, kesho kutwa tutaharibu, ambapo kule ndo tunapopataka tuingie kwenye makundi tuanze kutengeneza minyang'ula. Sio kama wenzetu wao wakipata minyang'ula mapato yao hapo uwanjani, lakini sisi hapana,
Shughuli imeisha.
Minyangula ndio
tunakwenda kule tupate minyang'ula, mifedha, labda uelewe, miela, umeona
Mistake ya Kakolanya dakika za mwisho, unahisi ni benchi au ni hali ya mchezo?
Makosa ya kimchezo.
Benchi limemsumbua mwisho wa siku na kuangalia Simba timu kubwa kwenye kunaniu, ina maana amechachawa, yale mambo yanatokea kokote, lakini ninaamini atajitahidi kujenga fitness yake na kuwa makini kwenye mchezo.
Ila leo kaweza. Leo kaweza. Ila leo kaweza. Kaweza leo. Kaweza.
Kwa hiyo sisi hatumlaumu. Kwa hiyo hata kama tungefungwa tungenungunika tu kidogo, lakini ile ndo mistake ya mpira kwa anayejua mpira, ile ni ya kawaida
Kaweza.
Makosa ya kiuchezaji.
kabisa yani.
Kawaida.
Mechi haikuwa ngumu, mechi imekuwa ngumu kwenye kushinda. Yaani kushinda tumepata ushindi, tumechelewa, lakini mechi haikuwa ngumu, mechi ilikuwa rahisi kabisa.
Nyepesi sana.
Ndio maana tulikuwa unaona watu walikuwa wanakuja hodi ndani ndani kama sheba. Kwa hiyo mtu unapokwenda ndani kuchumbia unapiga sheba, mlango lazima ufunguliwe. Kama ukufunguliwa basi utavunja. Ndo yale yalotokea.
Ndio tulivunja leo.
Lakini sisi tumeona mpira tumepiga pasi vizuri, hata kama tungekosa matokeo hapa hamna wa kumlaumu yoyote, sijui kocha sijui nani.
Tuvunje.
Mpira umeonekana, inakuwa Mungu akupenda sie kushinda. Lakini sisi tumepiga mpira mkubwa sana, tofauti na wanaopiga ndugu zetu. Yaani sisi hatuwezi hata siku moja tukapiga mpira njugu mawe.
Au tukasifia wachezaji.
Umeona? Tukakae tupige mpira njugu mawe kama wenzetu? Hapana, sio mwendo wa kidali tu. Lakini wao wakiona tunapiga mpira nyama, mpira kidali, wao wanakuwa wanakasirika, yani kama mzee wa kwele. Yaani ukikaa wewe kama mfano unakula nyama, yeye ananuna, anataka ule kisamvu kama wao.
Ule kisamvu kila siku kama mzalamu.
Kwa hiyo utopolo wamekuwa kama wazee wa kweli.
Sisi tumemaliza.
Tushamaliza kwenye hizi mechi zetu za vipolo, tutakuwa tunachukua hivi hivi, tunahifadhi pointi zetu,
Kesho ipo kimoja
Kipolo wa kichachi.
lakini tumejipanga sana kimataifa.
Kipolo wa kichachi.
Tunahakikisha kwenye kimataifa tunaingia makundi, tunakwenda kule, mechi itakuwa nyepesi, ya hapa tunakuja kufanya finishing tu basi.
Finish.
Simba! Simba hiyo.
Taratibu taratibu.
Mliwacheka sana Yanga na ushindi wao bao 1-1, lakini sasa hivi inaonekana ndo maisha ya Simba.
Huo unafiki.
Kwa sababu sawa tumewacheka kwa sababu ni kawaida yao.
Huo unafiki.
Leo umeona hawa ilikuwa wanapigika mbili tu bila wasiwasi, lakini mwamuzi ili awaumize machungu kwa sababu wamekuja kuzuia wakatae goli nyingi. Hawajakuja leo kwa ajili ya kushinda, wamekuja kwa ajili ya kuzuia. Kwa hiyo ina maana tumeweza kupata goli moja, lingine amekataa, haina shida. Hatukutumia nguvu sana kwa sababu sisi sio hapa hapa, sio wa kimataifa. Tukumbuke wachezaji wakijitoa mpaka spidi ya mwisho kutaka kuwafunga nyingi, kesho kutwa tutaharibu, ambapo kule ndo tunapopataka tuingie kwenye makundi tuanze kutengeneza minyang'ula.
Sio kaunda
Sio kama wenzetu wao wakipata minyang'ula mapato yao hapo uwanjani, lakini sisi hapana,
Shughuli imeisha.
Minyangula ndio
tunakwenda kule tupate minyang'ula, mifedha, labda uelewe, miela, umeona
Mistake ya Kakolanya dakika za mwisho, unahisi ni benchi
Kaokoa sana.
Makosa ya kimchezo.
au ni hali ya mchezo?
Benchi limemsumbua mwisho wa siku na kuangalia Simba timu kubwa kwenye kunaniu, ina maana amechachawa, yale mambo yanatokea kokote, lakini ninaamini atajitahidi kujenga fitness yake na kuwa makini kwenye mchezo.
Ila leo kaweza. Leo kaweza. Ila leo kaweza. Kaweza leo. Kaweza.
Kwa hiyo sisi hatumlaumu. Kwa hiyo hata kama tungefungwa tungenungunika tu kidogo, lakini ile ndo mistake ya mpira kwa anayejua mpira, ile ni ya kawaida
Kaweza.
Makosa ya kiuchezaji.
kabisa yani.
Kawaida.
Hayupo, benchi la ufundi wanajua, anaweza kuwa anaumwa, labda hayupo kwenye mipango ya mwalimu
Hayupo, anaumwa.
Sio kazi yetu mashabiki.
kwenye kuandaa timu, kwa sababu tumeondoka hivi, yeye hatukwenda nayo. Sasa tumerudi tumekaa kidogo, je, yeye ametreni na wachezaji vizuri? Inawezekana hata mazoezini hakuhudhuria vizuri. Kwa hiyo ina maana kuwa hayupo. Simba sio kwamba hayuko Molson. Simba yoyote atakayopangwa leo, tumeona leo, umeona spuni ya Kenya, watu walikuwa wanamlaumu, lakini kapiga mpira mkubwa ambayo tusoutarajia.
Simba yupo. Kaata kacheza. Kijiko kile. Tumekiona kijiko kile. Si mchezo.
Umeona?
Kaata.
Maana mtu anayetumia mguu mmoja peke yake kama njiwa ni yule yule, yeye kulia apigi, na angekuwa anapiga kulia basi angekuwa mchezaji mzuri sana.
Aibu. Yule kaata. Sema kaata.
Kwa hiyo alikuwa anapiga mguu wake kushoto, lakini akigusa anachukua anaondoka hivi. Kwa hiyo hii ndio Simba na ile filosofia ya Simba. Kwa hiyo kwa hapo mimi naona labda tumemaliza kwenye hilo.
Pata Yote kwa yote kwamba lawama zipo katika mchezo na kweli tumeziona, isipokuwa tu na majonzi sana na kocha wangu kwa kuchelewesha ile double striker ninayohitaji mimi na mashabiki wengine, kwa sababu mimi naamini kabisa Simba Sports Club kama unaweka double striker, amini kwamba simlaumu Boko, hapana. Boko kama unamchezesha na Kagere ni hatari, Boko kama unamchezesha na Mugalu ni hatari. Toa Boko weka Kagere na Mugalu, yani double striker ndio timu ya Simba inacheza. Kwa sababu nazungumza hivyo kwa sababu Simba wote karibia wote wanajua kuchezea mipira. Kwa hiyo sisi tunahitaji double striker, namaanisha watu wa kupita mbele. Hasa ukimweka striker mmoja wakati watu wengi wa kuchezea mipira, ndio maana tunakosa ushindi mwisho wa siku, tunahangaika tunakuja kupata ushindi mwishoni. Lakini jambo la msingi ni kubwa zaidi, tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3, kwa sababu mpira ni vita na vita sisi tunapigana na mambo mengi. Alafu akili yetu kubwa sana imebezi katika kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo benchi la ufundi, viongozi wote wanaangalia sana mechi za nje, lakini hizi wanaangalia kwa kulinda heshima na kubaki katika msimamo wetu ili tuchukue tena, kwa sababu bila kuchukua ubingwa wa Tanzania huwezi ukacheza mashindano ya kimataifa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata pointi 3 na tunazidi kumuomba Mungu tupate pointi 3. Ila mimi nawaambia tu majirani zetu, ogopa sana mtu anayekukimbiza. Kwa sababu gani? Hujui speed yake, kwa sababu anakuona uliokuwa mbele, lakini wewe unaikimbia kule unaona upepo tu, uone nyuma anakuja vipi. Sisi tunakuja, sisi tunakuja. Wao wapo Kitonga wanateremka, sisi tunapanda, lakini raundi ya pili, mzunguko wa pili, sisi tunakuja kushuka. Kwa hiyo tukishuka sisi ni speed yetu kali sana. Hii ndio Simba Sports Club. Kama ahadi iko pale pale, kuchukua ubingwa mfululizo, tunaendelea kuchukua ubingwa. Lakini sasa hivi nasema kabisa kwa sasa hivi, yani tukitoka hapa, yani Simba na Platoon by aeroplane, Yanga na Dodoma Jiji by basi. Kwa hiyo ni tofauti kubwa, yani njia ni tofauti, sisi tunapita kwa hewa, wao wanapita kwa barabara. Kwa hiyo hao ni tofauti, wanajipa moyo tu. Maana nimesikia kuna mchezaji wamemtambulisha kwenye ligi ya daraja la pili sura kwanza. Yule mchezaji alipokuja hapa alikula 6. Bahati mbaya tu mistake zilizotokea katika timu ya taifa akapata goli, wao ndio wamemuona. Sisi hatuchezi hivyo bwana. Simba Sports Club timu yote inacheza, timu yote wazuri. Tunamshukuru Mungu, mistake za kawaida kwenye mchezo, lakini Jarali amesaidia, tumepata pointi 3. Tunashukuru sana. Kwa sababu unajua kila mvuta kamba huvutia kwake. Kila mvuta kamba huvutia kwake. Yanga lazima wajisifu kwa sababu wana pointi 2 mbele na wapo juu. Lakini mimi sioni kwamba kiwango cha Yanga kinanitisha, kwa sababu yani kama Yanga wanaweka mpira chini, kama jamaa alivyosema kwamba kama wakikosa ubingwa aulizwe yeye, yeye anacheza uwanjani. Kwa hiyo kuna jambo linaendelea nyuma ya kapeti. Kuna mtu kasema kwamba akikosa ubingwa aulize yeye, yeye anacheza. Kwa hiyo kuna jambo lipo nyuma ya kapeti. Kwa hiyo sisi hatufanyi hivyo, sisi tunacheza mpira uwanjani. Kwa hiyo mpira chini. Simba Sports Club kiwango cha Yanga ni cha kawaida sana. Kushinda goli 3 timu iliyopigwa goli 6, kushinda goli 5 timu iliyopigwa goli 6 ni sawa sawa kuchukua mkeka kurosha maji utakauka juani.
Au ni sawa kupeleka bomu monchwari.
Yeah, ni jambo Ndio maana.
This is BMTV online channel.